Naam, hakika wakati mgumu kwa Rais Uhuru Kenyatta hapo, kwa familia na Wakenya kwa jumla, na wengi wamekuwa wakiuliza lakini kwamba mwili huo utakuwa unaondolewa kila siku jioni, kisha unaletwa tena asubuhi, unapelekwa katika hifadhi ya Lee, kisha asubuhi unaletwa tena kwa siku hizo tatu.
Bila shaka ni taarifa ambayo tutakuwa inafuatilia katika runinga ya NTV. Tukisonga mbele ni kuwa Nicole Achola na Prince Vermalin Mukhana, wanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Kakamega walioangamia katika mkasa wa Jumatatu, wamezikwa hii leo.
Nicole alizikwa kwao kijijini Maraba katika eneo bunge la Lurambi, ilhali Vermalin alizikwa katika kijiji cha Mushiangubu katika eneo bunge la Khwisero. Fatuma Bugu na taarifa hiyo.
Nimeuliza Mungu maswali mengi sana, mbona mtoto wangu, mbona?
Ni uchungu usiomithilika kwa mama huyu aliyempoteza mwanawe, na uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Nikaanza kutangulia wenye wamesimama simama. Sikaoni. Nikasema labda mguu ilivunjika kamelala. Nikauliza sister who was there, hawa ndio ni wa minor injury ama ni nini? She gave me the news yenye mtu hawezi taka kusikia. Akaniambia hawa ni wenye wamekufa. Niliscream but sikuona kama ni enough.
Babake Dalmas Masai alieleza mara ya mwisho alipotangusana na mwanawe.
Nikaona the same socks nilitaka mtoto atoe nimrudishe nyumbani. Nikasema watoto labda ni wengine.
Nicole alifariki akiwa na miaka 10.
She was a very bright girl. Tumempoteza mtoto mcheshi, mtoto ambaye sijui itachukua muda gani kujaza hiyo ufa ambaye imepatikana katika familia yetu.
Misa hii ya wafu iliendeshwa na Lawrence Ongoma wa kanisa Katoliki. Na kilomita kadhaa kutoka hapa kulikuwa na mazishi ya Vermalin Mukhwana katika kijiji cha Mushia Ngubu huko Khwisero. Vermalin alikuwa mwanafunzi wa darasa la 5.
The last thing I can recall is that we prayed and bid each other bye. Then whatever happened on the way, I don't know. What I can say, he was a very charming boy.
Baada ya mazishi ya Nicole na Vermalin, waliozikwa sasa ni watatu kati ya 14 walioangamia. Naila Kiberenge alizikwa katikati ya wiki hii. Fatma Bugu, NTV.